Leo ni siku nyingine, tuko kwenye msiba ambao umetokea hapa Nyakato, wilaya ya Ilemela, Mwanza, msiba ambao umeshtua wengi, msiba ambao umehuzunisha wengi. Nini kimetokea? Ni msiba wa nani? Niko na mwenyekiti wa mtaa ambaye atakwenda kutuambia ni nini haswa kilichotokea kwenye mtaa wake. Pole sana mwenyekiti.
Asante.
Pole, najua imekuumiza wewe ndio kama mwandaaji wa misiba hii iliyotokea. Kwa kifupi, hebu tuambie nini kilitokea?
Asante ndugu mtangazaji. Ilikuwa juzi, mi nilikuwa ofisini, niko na wajumbe wangu, na siku hiyo tulikuwa na kikao na mkuu wa upelelezi wilaya. Alinipigia simu kwamba anakuja nimwandalie mabalozi pamoja na kamati. Sasa ikawa bahati nzuri au mbaya, tuseme ni mapenzi ya Mungu, mvua ikanyesha. Baada ya mvua kunyesha, OCS akanipigia simu akaniambia hataweza kufika mkuu wa upelelezi kwa ajili ya mvua, mvua inapiga sana kule Kirumba, tuahirishe tufanye kesho. Kwa mabalozi baadhi waliokuwa wamefika waliondoka, mimi nikabaki na wajumbe wangu ofisini. Tumekaa mle, mvua ikanyesha, hatimaye mvua ikakata. Ilipokata ilikuwa mida kama ya saa 7 hivi. Mimi niliona watu wanakimbizana kushuka chini, usawa wa ofisi yangu pale, wanashuka chini kwenda mtoni. Nikishtuka sana, nikatoka nje nikasimama kwenye ngazi za ofisi kuangalia kule chini, nikaona wengine wamesimama kwenye miembe. Kuna mwembe mmoja mkubwa sana, wanaangalia pale mtoni. Ilibidi mimi nitoke pale nikamwambia wajumbe, rudishieni mlango wa ofisi, twende huku chini, naonekana kuna tukio. Mimi nikawa wa kwanza kufika kule, wajumbe wako nyuma, sababu niliwaambia wafunge mlango wa ofisi. Baada ya kufika pale nilikuta watu wamejaa pale, walikuwa wamejaa watu wengi sana.
Ilikuwa kwenye mida ya saa ngapi?
Kwenye saa 7 hivi, kwenye mida inaelekea saa 7, saa 7 hivi. Basi mimi kitu cha kwanza nilifika nikauliza wale waliokuwa wamesimama kwenye mwembe, jamani kuna nini? Wananiambia kuna watu wameuawa watatu. Kwa kweli nilisikitika sana. Baadaye nilishuka chini. Nilifika kitu cha kwanza kuangalia mkono wangu wa kushoto, nikakuta maiti moja ya mtoto wa kike, ni mweusi, sikuweza kumtambua. Alikuwa amefunikwa lakini kichwa kiko wazi. Wakaniambia, nikauliza maiti zingine ziko wapi, wakaniambia pale walipo watu wengi. Nikaenda upande huo nikakuta maiti ya pili ya mtoto wa kike, ni mweupe, sikumtambua. Maiti ya tatu ambaye ni ya mama, yeye alikuwa amefunikwa tayari, kashafunikwa, na yeye sikuweza kumuona usoni, hata sikumtambua, ila miguu yake ilikuwa imevaa soksi hizi fupi za kina mama. Hata maiti ya pili miguu ilikuwa na soksi. Sasa baada ya hapo mimi nikawa, baada ya kufika tu kuona ile maiti ya kwanza, nilipiga simu, nikampigia OCS nikamweleza. OCS akaja, walipofika na mapolisi pia wengine walikuwa wameshafika pale. Basi nikaachia polisi ndio wakaendelea na kazi yao.
Pole sana, pole sana mwenyekiti. Walipofika na wakati uko pale tayari ukagundua ni kina nani walikuwa wameuawa?
Hatukuweza kugundua kwa wakati huo. Yaani hata wale wenyeji wa hapa hawakuweza kugundua. Ila siku hiyo hiyo jioni mida ya saa 3 kasoro ndo alikuja mzazi mwenzie na marehemu huyu binti. Walikuja na rafiki yake. Walifika wakanigongea, mimi nilikuwa ndani.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kwenye saa 3 hivi na Saa 3 usiku.
usiku. Siku hiyo hiyo.
Usiku sasa. Basi baada ya kufika pale Ugonga, mimi mwenyewe niliogopa. Ilikuwa mida ya saa 3 hivi. Niliogopa sana kwa sababu yani siku hiyo nilishinda niko vibaya. Walipofika mimi nikawauliza kuna nini? Maana mimi leo yani akili yangu haiko vizuri. Wakaniambia mwenyekiti mmoja wapo sasa, acha yule mzazi mwenzie. Rafiki yake akaniambia mwenyekiti, huu mtaa ni shida. Nikamwambia kuna shida gani tena? Akaniambia kwamba inasemekana watu hao waliouawa ni watu ambao huyu kijana anawafahamu. Nikamwambia huyu kijana anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Rashidi. Nikamwambia huyu Rashidi anakaa wapi? Akaniambia kwa baba Rashidi, baba huyo mzee ni fundi bomba. Nikamwelekeza nyumba ipi sasa? Akasema nyumba hii nyeupe inayofuata. Nikamwambia nyumba inayofuata. Nikamuuliza Rashidi, nyumba inayofuata ni ipi? Manake huyo kijana yeye amekulia Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa nimeshamsahau. Akaniambia mwenyekiti, hii nyumba ya hapa kutoka kwetu, kama unashuka kutoka juu ni mkono wa kulia.
kama unapandisha mkono wa kushoto. Nikasema hiyo nyumba wewe umewajuaje kama ni wao? Akasema yule binti mimi nimezaa naye, ni mzazi mwenzangu.
Binti wa huyo mama aliyeuawa.
Ndio. Akasema ni mzazi mwenzangu. Nikamwambia wewe umehisi nini? Akasema nimeenda pale, nimesikia watoto wanalia jioni baada ya kutoka kazini, lakini asubuhi nilienda pale nikakuta milango imeegeshwa. Nilifika pale nikaingia chumba cha msichana ambaye ni mzazi mwenzangu na nimezoea huwa naingia mle. Nilikuta kitanda peke yake, godoro halipo na yeye simuoni. Nilikuwa na haraka naenda kazini, ikabidi niende kazini. Nimefika kazini roho haikunipa. Ikabidi niendelee kupiga simu. Kupiga simu ya mama mkwe inaita tu haipokelewi. Napiga simu ya mke wangu, mke wangu simu yake haipatikani. Nimekaa na wasiwasi. Ndio maana nilivyotoka kazini nimefika tu kitu cha kwanza mimi kwenda tena pale.
Kwa hiyo mwenyekiti, unaniambia kwamba wale walipouawa kule mtoni waliuawa mchana saa 7. Watoto wale wakakaa mule ndani wakilia mpaka saa ngapi?
Inasemekana kijana anasema sio mchana saa 7. Inasemekana waliuawa usiku. Siku hiyo mvua inanyesha.
Waliuawa usiku, nyie mkajua saa 7. Kwa hiyo kuanzia ule usiku walipouawa wale watoto wadogo walikuwa kule ndani na nani?
Kijana anavyoeleza, alipotoka kazini baada ya kuingia mle ndani aliwakuta watoto wako sebuleni kwenye makochi, kwenye sofa. Mmoja yuko sofa jingine, mwingine sofa jingine, na wako ndani ya neti. Ila kile kichanga cha mwezi mmoja kilikuwa kimeshajikojorea, yani pampers imejaa hadi mikojo ikawa inatiririka. Ndio aliamua kuwabeba wale watoto wote akawapeleka ndani nyumbani kwao, maanake ni jirani tu hapo.
Hakumkuta mtu yeyote mwingine.
Hakumkuta mtu yoyote, ila alikuta kumevurugwa sana. Ndipo hapo alizidi kujiuliza, hata msichana wa kazi haonekani na bado anapiga simu, simu ya mama mkwe inaita tu haipokelewi. Ndo aliamua kumfuata rafiki yake, ndo kwenda kumueleza kwamba nasikia kuna tukio limetokea. Rafiki yake akamwambia twende kwa mwenyekiti, ndo akaja kwangu. Ndo hapo sasa na mimi nilipiga simu polisi. Nampigia OCS, OCS ananiambia tuko na OCD tunakuja kwako. Nikamwambia njooni. Akaniuliza vipi, hawa watu wamepatikana, wamejulikana? Nikamwambia njooni, kuna kijana hapa anasema anawafahamu. Ndo akawa wamekuja.
Wakati huo walikuwa wameshachukuliwa na polisi?
Ndio. Polisi wao waliwachukua mchana, lakini siku hiyo hiyo usiku ndo walijulikana sasa.
Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti, lakini mwenyekiti pia, kabla tujaondoka, kuna fununu yoyote labda au kuna taarifa nyingine yoyote kutoka polisi?
Hapana.
Mtazamaji, tunaendelea, tuko kwenye msiba, msiba ambao unaumiza sana, lakini hapa nakutana na mume wa marehemu. Japo inauma, lakini tutaomba ajaribu kujikaza, tuongee naye atuambie haswa nini kimetokea. Kaka, pole sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Charles Rugaila.
Emmanuel, wewe ni nani kwa hawa marehemu?
Marehemu mke, mimi ni baba wa familia.
Ni mume wa yule mama mkubwa au ni mume wa binti aliyefuatia?
Mume wa mama yule mkubwa. Amefariki mtoto wangu na mke wangu na mtoto pamoja na binti wa kazi.
Pole sana. Ilikuwaje?
Kiukweli jinsi ilivyokuwa, kutokana na kwamba mimi nilikuwa Shinyanga kikazi, ndiko nakofanyia kazi. Kilichotokea pale ni kwamba mimi nilipewa tu taarifa. Kwanza nilianza nikapiga simu ya mke wangu ikawa haipokelewi kabisa. Mpaka nikawa na hofu, nikawa nawaza nini shida kilichomkuta au kuna kitu gani kule. Nilichokifanya nikatafuta mtu mwingine wa jirani ili aweze kunisaidia. Baada ya kufanya vile, yule wa jirani nikawa nimempata ambaye alifika nyumbani. Baada ya hapo akaangalia hiyo siku ya Jumatano mishale ya saa 1. Kaangalia pale, kajaribu kusukuma mlango nyumbani kwangu hapo, akawa mlango uko wazi. Na baada ya kuwa mlango uko wazi, akawa ameniambia mlango uko wazi. Nikamwambia ingia ndani, hebu jaribu kukagua, usifanye kingine chochote. Basi akawa amefanya vile. Akanipa taarifa, nikamwambia hebu nenda pale dukani kwa nje kaulize nini kilichopo, au wamewaona mke wangu na watoto. Akawa amekwenda akajaribu kuuliza, akaambiwa hawajaona. Pale pale wakatokea watu wakiwa wanazungumza kuhusu habari ya maiti ambazo miili ambayo imetupwa mtoni.
Na ikanyeshewa na mvua, na baada ya hapo yeye mwenyewe alitamaki moja kwa moja, akawa ametamaki. Baada ya kutamaki kilichotokea, kwa hiyo nikawa tena simuelewi. Baadaye akawa amekata simu, nikasubiri tena, nikaanza kupiga zile simu, baadaye akapokea, nikamwambia basi nenda kwa mwenyekiti. Alipofika pale akawa amekwenda kwa mwenyekiti, ndipo mwenyekiti akafanya utaratibu wa kufanya mawasiliano na vyombo vya serikali, ambapo polisi walifika kwa wakati, wakawa wamekuwepo pale kwa mwenyekiti. Baada ya hapo mwenyekiti akawa amewachukua na kwenda maeneo ya nyumbani kwangu, kwenda kuangalia mazingira ya pale, kufanya ukaguzi wa mle ndani na kila kitu. Baadaye akagundua kwamba hao watu kuna namna ilifanyika ya uvamizi ambao ya watu wasiojulikana. Baada ya hapo sasa kilichofanyika, wakaiweka nyumba chini ya ulinzi na watoto wakawa wametolewa kupelekwa kwa jirani kwa ajili.
Hao watoto walikuwa ni watoto wa umri gani na ni watoto wa nani?
Mtoto wa kiume ambaye anaitwa Charles ni kijana wangu,
Ana umri gani?
ana umri wa miezi 7.
Na mwingine
Mwingine yule ni mjukuu wangu
ambaye ni mtoto wa mwanao marehemu ana umri gani?
ndio, ana umri wa mwezi 1. Ndio.
Pole sana kaka, pole sana, una msiba mzito. Na baada sasa ya polisi kuondoka na miili ya marehemu, nadhani kwamba uchunguzi unaendelea. Sasa leo nini kinaendelea?
Leo ni taratibu tu za kumalizia za kipolisi. Baada ya hapo tuchukue miili Bugando kwa ajili ya kwenda kustiri kule kwenye malalo yao ya milele.
Ni wapi mnazikia?
Tunakwenda kuzika Sengerema.
Nakupa tena pole. Watoto wale wadogo kwa sasa wanahudumiwa na nani?
Kuna mashemeji zangu wapo ambao ni mama zao wakubwa na wadogo, ndio wanaowasaidia.
Pole sana. Na kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnaishi hapa, je, kuna dalili za ugomvi labda na watu au kuna chochote ambacho uliwahi kuhisi kinaendelea ambacho wewe ulikuwa ukitambui vizuri?
Hapana, sijawahi kuhisi kitu chochote katika mazingira hayo. Hata mimi mwenyewe pia imenishtua na kuniweka kwenye sintofahamu.
Pole sana kaka, naomba nikuruhusu uendelee na maandalizi ya msiba. Dada poleni sana.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roda Danieli.
Roda, pole sana. Mdogo wako au ni nani yako aliyekuwa akifanya kazi?
Mimi aliyekuwa akifanya kazi ya ndani ni wifi yangu ambaye ni mdogo wake na mume wangu.
Poleni sana. Nyie ni mnatokea wapi? Ni wa hapa hapa au ni wa Sengerema pia?
Tunatokea Kigoma, wilaya Kasulu.
Poleni. Baada ya hili kutokea, nyie mna utaratibu gani?
Baada ya kuwa tumelipokea tukio hili, tulipata usiku saa 6 wa kuamkia leo. Tulijuliana na ndugu zangu wa Kigoma, lakini baada ya kuona kwamba taarifa imetufikia muda umeenda, familia kama familia wameona ni vema mwili wa huyu marehemu uunganishwe na miili mingine ambaye alikuwa bosi wake wazikwe pamoja, kulingana na muda ambao tumepata hizi taarifa na maandalizi na hali tena ya uchumi ndio kama hivyo.
Poleni sana. Wazazi wake wako wapi?
Wako Kigoma Kasulu.
Wameweza kuhudhuria huu msiba?
Hawajahudhuria, tumehudhuria sisi tu watatu.
Kwa nini kwa sababu mmepata taarifa leo na wanazikwa leo?
Na tukio hili lina muda limetukia na miili imeshaharibika, wameona tu ni bora kwa vile tuko kama wawakilishi wazikie hapa hapa pamoja na bosi wake.
Yeye alikuwa na mtoto?
Hakuwa na mtoto.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka kama 18, 17 humo.
Poleni sana.
Asante.
Poleni sana ndugu, poleni sana wazazi wa huyu binti. Na binti anaitwa nani?
Anaitwa Monica.
Monica nani?
Monica Jonas Ngirante.
Poleni sana familia ya Monica, poleni sana familia ya hawa ambao wamepoteza maisha, na niseme hakika inauma. Inauma tena inauma sana. Tunaendelea, tuko msibani na kila mmoja unamuona ana sura ya kuhuzunika, kila mmoja anasikitika kwa hiki ambacho kimetokea.